Naam, karibu tena mpenzi na mtazamaji wa chaneli yetu pendwa kabisa ya Arena Sport. Kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, hapo chini kwa neno subscribe, tunaomba bonyeza neno hilo kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Lakini pia kama ni mara nyingine tena unakuja katika chaneli hii pendwa ya michezo ya Arena Sport na bado haujabonyeza neno subscribe, basi nikuombe ufanye hivyo kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku zinapowekwa katika chaneli hii pendwa ya Arena Sport. Na kuelekea michuano ya klabu bingwa barani Afrika ambayo inatimua vumbi kwa mwaka huu 23, ambapo michezo mingi ilikuwa ikipigwa siku ya leo Februari 25 mwaka 23 katika viwanja mbalimbali barani Afrika, na michezo mingine tunategemea majira ya saa 4 iweze kutimua vumbi, ambapo mchezo uliokuwa ukitazamwa zaidi katika timu ya nchi ya Tanzania basi ilikuwa ni mchezo kati ya Vipers dhidi ya Simba, mchezo ambao ulikuwa unapigwa katika uwanja wa St Mary's katika nchi ya Uganda, ambapo Vipers alikuwa ni mwenyeji wa mchezo huu na alikuwa akimwalika Simba katika dimba lake la nyumbani, ambalo dimba hilo lilikuwa likiruhusu mashabiki 15,000 kuweza kuhudhuria mchezo huo. Simba wameweza kuibuka na ushindi wa goli 1-0 na kuweza kupata pointi tatu muhimu ambazo zimeendelea kuwapa nafasi nzuri kwenye upande wa kundi C msimamo wao, kwa maana wameweza kupiga hatua moja kuitafuta hatua nyingine ya robo finali. Goli la Simba liliweza kutiwa kimiani na Henock Inonga katika kipindi cha kwanza baada ya free kick kutengwa na kuweza kupigwa ndani ya box, Moses Phiri kuitia kichwani na kuitia kimiani. Henock Inonga aliweza kuimalizia na mguu na kupata goli la kuiongoza Simba na wakaweza kupata goli la kuongoza katika mchezo huo katika kipindi cha kwanza. Na tazama, mchezo umeweza kutamatika kwa ushindi wa goli 1-0 na Simba kuweza kuibuka na ushindi wa pointi tatu muhimu katika uwanja wa ugenini wa Vipers. Kumbuka mpaka sasa Simba amecheza michezo mitatu ya klabu bingwa, lakini huu ndio mchezo wake wa kwanza kupata ushindi. Mchezo wa kwanza dhidi ya Horoya aliweza kukubali kichapo cha goli 1, huku mchezo wa pili dhidi ya Raja Casablanca aliweza kukubali pia kichapo cha goli 3, na hii ndio ilikuwa karata yake ya tatu ambayo alikuwa akirusha katika uwanja wa St Mary's nchini Uganda kuitafuta pointi tatu muhimu. Tazama, ameweza kumchakaza vibaya mbovu Vipers na kuweza kuibuka na ushindi wa pointi tatu. Upande wa kundi C ulikuwa na timu nne, ambapo timu hizo ya kuna Vipers, kuna Simba Sports Club, kuna Horoya pamoja na Raja Casablanca, na msimamo mpaka sasa kwenye kundi C uko kama ifuatavyo: Raja Casablanca akiwa anaongoza kwa pointi 6, huku Horoya akiwa na pointi 4, Simba akiwa na pointi 3 na Vipers akiwa na pointi 0. Mchezo unaofuata kwa upande wa kundi C ni Raja Casablanca atakuwa akimkaribisha Horoya majira ya saa 4 katika uwanja wao wa nyumbani kuhakikisha wanaendelea kuzitafuta pointi, kuendelea kujihakikishia na safari ya robo finali, ambapo tayari Raja Casablanca michezo yake miwili yote nyumbani na ugenini ameweza kushinda na kupata pointi 6 na goli kama 6 hivi. Kwa hiyo mpaka sasa Raja Casablanca ndio anayeongoza kundi ile akifuatiwa na Horoya mwenye pointi 4, Simba akiwa anakuja kwa kasi na pointi 3. Mchezo wa leo wana Simba wanamwombea Horoya hawezi kupoteza kusudi haendelee kuwa na gap, na Simba mchezo wake wa nyumbani wakishinda basi wanakuwa wamejitengenezea nafasi nzuri kabisa ya kuendelea na michuano hii ya kombe la mabingwa barani Afrika. Kama ni mara ya kwanza ulikuwa unajiunga nasi, hapo chini kuna neno subscribe, tunaomba bonyeza neno hilo kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Lakini pia kama ni mara nyingine tena unajiunga nasi na kwenye chaneli hii pendwa na bado hauja subscribe, basi kwa moyo mkunjufu na mnyenyekevu kabisa tunakuomba usubscribe, lakini pia usiache kuturn on alama notification kusudi taarifa zote ziweze kukufikia zinapowekwa katika chaneli hii pendwa. Ulikuwa nami mwanzo mpaka mwisho. Gossip Brand, until next time, bye bye.